Hello, mambo vipi manzee? Tom wa Roberto hapa aka brother wa Junior. Huyu ni bro wa Junior ambaye anaishi ghetto as you can see. When you hear about ghetto, una mabati inakuwa kitu ya kwanza kuja kwa akili yako. Na leo nimezungukwa na security hapa kali sana. Hii ni security kali sana. Mtu akiguza tu kidogo umeamka. Unasikia? Ehe. Sasa leo unajua unajiuliza leo nataka kusema nini kuhusu ndugu yangu. Na unajua nimekuwa nalalamika kila siku, oh, ndugu yangu hataki kuniona nini. But mi licha ya hayo yote mi napenda kazi anafanya. Napenda kazi ndugu yangu anafanya Junior. Pale Citizen TV. Na jana nimefuatilia sana hiyo story vile ilikuwa ina flow. Na niliona akafunguka akasema, akaambia Becky live mbele ya Trisha vile anampenda. Na hizo habari zilimfurahisha sana Becky. Na I'm happy to say that niko na shemeji officially. Shemeji Becky, unakaribishwa sana nyumbani, na mimi kama bro ya your husband to be, I'm so happy for that. I'm happy for you. Na isipokuwa sasa mimi sikufurahia wakati Becky ulitoka nje ukaenda ukasimama huko, alafu Trisha akakufuata anakunyonga jamani. Yaani Trisha unaninyongea shemeji. Kwani uko na nia gani na shemeji yangu Trisha? Trisha, unajua hata huyu Becky ndiye anaweza fanya hata nipateko kapesa juu bro haezi nitumia direct. Unajua mabro anakaushanga mabro wenzao. Wanapenda kukausha sana mabro, lakini kukiwa na shemeji, shemeji anaweza convince bro anitumie kakitu. Trisha, nimekasirika na wewe na naona nikiwa adui na wewe sana kwa sababu unanyonga aje Becky for surely. Unanyonga aje Becky? Kwani unataka kumuua? Otherwise, congratulations to Maureen. Maureen, ulifanya poa kuniokolea shemeji. Maureen, kumbe wewe ni bazu bana. Ulitingiza Trisha mpaka akatoa macho. Na kumbe ulikuwa unajua, I don't know if unajua ama ulikuwa una guess that if ataendelea amwachilie aachane na Becky ama utasema siri zake ya kwamba yeye ndiye aliua mama yetu. Unaona? Hiyo pia imenishtua sana. So unasema kuwa Trisha ndiye aliua mama yetu. Na kama ni hivyo, Trisha, pack tu vitu zako vile ulikuwa una pack hivyo uende. Utoke kwa brother yangu huko. Utoke huko. Kama wewe ndio ulihusikana na hiyo kifo, utoke huko. Kama wewe ndio ulichukua hizo barua za divorce ulisema tu sijui ulizipeleka wapi, uliziharibu. Utoke tu kwa hiyo boma basi. Tafuta penye unajua penye utaenda sasa. Na mimi sasa naona sasa ndugu yangu maisha inaweza kuwa ngumu kwa sababu gani? Na naona tu utarudi huko nyumbani sasa Junior, juu sioni mahali utaenda tena. Utarudi tu huku tu huku yetu. Mimi naweza kupea pahali penye naishi. Ukaekae kidogo, ulale kidogo, kwa sababu kuna huyu demo anaitwa Lexi. Lexi amekuwa mjanja sana na anakuja sasa anataka kujua ukweli. Hiyo nyumba ni ya kina nani? Hiyo nyumba nani anamiliki? Na ndugu yangu sasa mimi sikuonei juu unajua mimi ndio niko kwa ground, naona kila kitu. Lexi anaweza kufukuza hapo na mimi siwezi kukulipisha baya kwa baya ati wewe ndugu yangu unakatanga kunichukua simu yangu. Mimi siwezi kataa. Mimi nitareceive tu simu yako ukinipigia. Najua hata huna namba yangu lakini unaweza ipata hata kwa mtandao. Unipigie na mimi nikukaribishe nyumbani. Nikukaribishe kwa mabati huku tukae. Tukule mandondo, najua umemiss kula chapo ndondo, chapo ndengu, githeri ya mbao, githeri ya 30, githeri ya 100, mandazi zenye zina kuja huku ghetto nitakunini. Manake mimi naona mambo inaenda kuwa ngumu hapo kwa hiyo kipindi, kwa hiyo kipindi yako hiyo, kwa sababu unaona unafukuzwa. Utafukuzwa, unaweza fukuzwa. Unaweza fukuzwa na Lexi, huyu demu hakai mzuri. Kwanza ameshikana na Tito. Unajua Tito ni msee wa ghetto sasa kama mimi. Huyu Tito huyu anaenda kufanya maneno huko. Anyways, mimi nakutakia tu kila la heri bro, na shemeji yangu Ufanye ulete shemeji nyumbani tumsalamie. Tutakuwa vizuri. Nimsalamie Becky. Becky ni mrembo bana, ulipata shemeji mrembo bana. Na Becky ni kama pia amekupenda juu alikuwa na smile smile tu. Alikuwa tu amesimama hapo kabla anyongwe nyongwe. Sijui kama aligoro makucha. Becky utuambie kama uliumia juu. Hiyo msichana alikutingiza bwana. Alikushika tu. Otherwise, thanks kwa wale ambao wananitia moyo, wananiambia niachane na hizi story. Mimi nijitafute tu mimi mwenyewe nifanye kazi yangu, pia mimi nitaonekana kwa TV. Asante. Na wale ambao mnanitusi ati sina kitu ya kufanya, nimetime at time ndugu yangu ako kwa TV. Na hata kama ndugu yako kwa TV, si nilisema hivi kwa video fulani, si inafaa unini, uappreciate, ukuwe proud of your brother. Ama kama sister yako kwa TV huko, utatoka nje useme, uambie hata watu, utanyamaza tu ati juu hiyo ni sweat yake. Sometimes when a relative, one of the relatives ana make kwa boma, inakuwa ni proud ama ni nini? Mimi Kiingereza mimi sijui, ndugu yangu ndiye anajua. Ni kama sifa kwa boma. Kila mtu ana feel ni kama yeye pia ako huko. Ushaiona? Mtu mmoja ana own gari kwa boma yenu, una feel hiyo pia una own hiyo gari. So hata pia mimi ndugu yangu kila mali yako nayo pia mimi na feel na I own. Isipokuwa Sabeki ndio si feel na I own kwa sababu ndugu anaweza nifanyia kitu mbaya. Isipokuwa kwa bibi, lakini kila kitu yenye your brother ama sister ana own kwa boma yenu na ni kubwa, kwa mfano gari, nyumba, Unaendanga huko na courage. Unaonanga hata unatolea macho my in-laws. Hii ni ya ndugu yangu bana. Unaona? Sasa ni mambo ni kama hiyo tu. Asanteni, mimi nitazidi tu kupongeza ndugu yangu penye ako sawa nampongeza, penye hayuko sawa mimi namkosoa. Lakini licha ya hayo yote nataka tukutane na yeye angalau hata aniambie kitu. Hata pia mimi hata nitafutie hata anifungulie hata biashara. Maanake huku ghetto maisha imekuwa ngumu bana. Hata kama mnasema ati tafuta kazi, hata mjengo yenyewe inataka connection. Na hata mimi yenyewe mimi siwezi mjengo. Mimi siwezi mjengo, mimi nakuanga na shida ya kifua. Mimi siwezi mjengo. Kwa hivyo mimi nataka tu ndugu hata anifungulie tu biashara tu. Hata mimi najua kuact, hata kama anaweza nipea kazi ya kuact mahali tu. Ani connect tu mahali tu, hata kama si hapo, ani connect tu mahali, mimi nitafanya. Lakini haina shida. Mimi nawapenda nyinyi wa Kenya. Wale mnaonipenda asanteni, na wale ambao mnanichukia, mnasema najipendekeza, sijui nimekosa kitu ya kufanya, pia nyinyi nawaombea juu hamjavaa kiatu yenye mimi niko ndani. Siku mtakuwa na hiyo kiatu, mta feel ile pain mimi na feel, unaona? Kuishi huku si mzuri, si kitu mzuri. Na kila youth anang'ang'ana atoke huku. So ndio maana mimi nang'ang'ana hata ndugu yangu anione, nikumbuke. Juu kuna watu wanasahau familia zao na si kupenda kwao labda. Labda saa zingine ni wazazi labda. Yaani hakuna unity kwa boma, unaona? Ndio inafanyanga relatives wengine hawana haja na kusaidia wadogo wao kwa sababu ya vitu kama hizo. Na sisemi ati kwetu kuna hiyo shida, but ni ile tu sasa ndugu yangu unajua alizoea maisha ya huko majuu Germany. Sasa wakati alikuja akaingia tu mjini na hivyo ikakuwa hivyo. Sawa. Asanteni sana. Hapa ndio nyumbani, hapa ndio kwa Tom wa Roberto. Na kama unanifuatilia pia asante sana. Na nifuatilia pia na kazi zangu pia. Huwa najaribu jaribu. Unajua hii vitu ni kujaribu tu. Jaribu kwa act hapo. Lakini mimi ndugu yangu ndio my role model, unaona? Ni support tu, unapiga like hapo, una comment hapo, una share, mambo inakuwa sawa. Na nitakuwa nafuatilia kitu mbaya kifanyikie tu shemeji, nitakuja hapa kwa kamera. Nitakuja hapa juu sasa siwafikii, mimi nakuja tu hapa ku express feelings zangu vile mambo inaendelea. Otherwise kuweni na wakati mwema na Mungu anawapenda, hata pia mimi nawapenda, na muendelee kusupport ndugu yangu pale Citizen TV. Muone Na naweza kuwa siku ingine sina TV ama stima imepotea. Najua na watchingi kwa jirani. Huwa na watch kwa jirani hapo kidogo. Saa zingine stima inapotea huku ghetto. Sasa naweza kosa kujua. Mnaniibiako siri, mnaniambia nini inaendelea. Bye.